Chombo kikuu cha Kiislamu cha nchini Urusi kimeondoa waraka uliozua utata ulioruhusu wanaume Waislamu kuwa na wake wengi. Uamuzi huo ulifikiwa kufuatia malalamiko kwenye mitandao ya kijamii na kutoka kwa maafisa waliokumbusha kuwa sheria za Urusi zinakataza ndoa za wake wengi. Mnamo Disemba 17, Baraza la Wanazuoni la Utawala wa Kiroho wa Waislamu wa Urusi DUM lilitoa fatwa iliyoweka masharti na hali ambazo wanaume Waislamu wanaruhusiwa kuwa na ndoa za kidini na wake zaidi ya mmoja. Kulingana na waraka huo, mwanaume anaweza kuwa na wake hadi wanne ikiwa atatoa msaada wa kifedha kwa usawa kwa kila mmoja, makazi tofauti kwa kila mke na kuwapa muda wa usawa. Sharti kuu la kuruhusu wake wengi ni mume kuwatendea wake zake kwa haki na usawa, waraka ulisema. Pia ulitambua kuwa ndoa ya Kiislamu ya kidini haitambuliki na serikali na haina athari za kisheria, ukisisitiza kuwa fatwa hiyo haiwezi kuchukua nafasi ya kanuni za sheria za ndoa za Urusi. Waraka huo ulikosolewa mtandaoni. Kirill Kabanov, mwanachama wa Baraza la Haki za Binadamu la Rais, aliishutumu DUM kwa kujaribu kutekeleza sheria za sheria na kuonesha dharau ya wazi kwa katiba ya Urusi. Nina Ostanina, mkuu wa kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya familia, alisema fatwa hiyo inapunguza hadhi ya utawala wa kisekula wa Urusi, huku akisisitiza kuwa wake wengi kunaenda kinyume na maadili yetu ya msingi na thamani za kitamaduni. Akinukuliwa, Mufti wa Moscow Ildar Alyautdinov alikanusha kuwa waraka huo uliruhusu wake wengi kisheria au kupuuza kanuni za katiba za kisekula. Alisisitiza kuwa fatwa hiyo ililenga tu kufafanua kanuni za Kiislamu na kukumbusha kuwa ndoa ya kidini haina nguvu za kisheria nchini Urusi. Jumatatu, vyombo kadhaa vya habari vya Urusi viliripoti kuwa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ilitoa taarifa kwa DUM ikieleza kuwa fatwa hiyo ni kinyume cha sheria za Urusi na inakwenda kinyume na sera za kitaifa za familia. Masaa machache baadaye, DUM ilitangaza kuondoa fatwa hiyo ikitaja taarifa kutoka kwa waendesha mashtaka na mwitikio wa umma wa Urusi. Ni mapenzi ya Mungu. Baraza la wanazuoni halioni haja ya kuingia kwenye mjadala kuhusu swala hilo, mwenyekiti wa baraza hilo aliandika kwenye Telegram. Takriban 10% ya Warusi ni Waislamu. Maeneo yenye idadi kubwa ya Waislamu ni pamoja na Chechnya, Dagestan na Ingushetia katika Caucasus ya Kaskazini, pamoja na Tatarstan na Bashkortostan magharibi mwa Urusi. Miji mikubwa mingi pia ina jamii kubwa ya Waislamu, baadhi yao wakiwa ni wafanyakazi wahamiaji kutoka Asia ya Kati. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.